Familia za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoangalia hapo jana tukaona kuwa mtumishi wa Mungu Daudi akaenda kwa zaidi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakataa yale mavazi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayeenda vitani huwa vazi ni la sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maboma mengine watu wamewekewa usawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usawa wa hali ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta boma zima hakuna mtu ambaye amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maboma mengine utakuta hilo boma watu hawaolewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiolewa unarudi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mipaka ya sawa ambayo tuliangalia jana.
Ndio.
Lakini mtumishi wa Mungu Daudi, kwa kuwa ni mpako wa mafuta wa Bwana, akasema mimi siendi kwa Goliati na usawa, yale mavazi ambayo Sauli amemletea avae, akaamua hapana, mimi naenda kwa utofauti.
Amen.
Daudi akaenda kwa utofauti na akamuweka Goliati chini.
Amen. Ndio.
Akaenda jinsi alivyo, lakini alikuwa na nguvu ya Bwana juu yake.
Amen.
Akawa na nguvu ya Bwana ambayo imemtangulia, akawa na upako wa Bwana ambao ulimjaza.
Amen.
Akafika pale na Goliati akaanguka.
Ndio.
Goliati aliyekuwa amebeba ngao, aliyekuwa amevalishwa mavazi ya chuma, aliyekuwa amebeba vitu vyote vya vita, lakini akaangushwa na jiwe, akaangushwa na jiwe la Daudi ambalo lilienda na upako wa Bwana.
Amen.
Jana tukaonyeshwa jinsi mtakavyovuka. Bwana akasaidia watu wakavuka katika mipaka, mipaka waliowekewa na kwa ndoa, mipaka waliowekewa kwa familia, mipaka iliyowekwa kwa uchumi. Yule yule Mungu wa jana aliyekuvukisha katika hiyo mipaka, leo bado tumemleta mahali hapa.
Ndio.
Yule yule Mungu wa jana aliyekuvukisha katika hiyo ndoa ya mateso, leo bado yuko hapa hapa.
Hallelujah.
Na huyo huyo Mungu leo atakusaidia kuweka mipaka.
Yes. Mm. Amina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo, jana tulivuka mipaka na leo tunaenda kuweka mipaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna situation nyingi katika jamii zimekuja kwa jamii yetu, zimekuja kwa familia yetu kwa sababu hatujaweka mipaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuletea Yesu ambaye anaweka mipaka, akuwekee mipaka. Uchawi usiingie kwa nyumba yako, magonjwa yasiingie kwa nyumba yako, uchawi usigonge hodi kwa nyumba yako, chuma ulete asiingie kwa duka yako.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Amen.
Leo tunaweka mipaka.
Oh.
Haleluya, haleluya watu wa Bwana, haleluya watu wa Bwana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Leo nimekuletea yule Yesu ambaye ni Yesu wa mipaka, ambaye ni Yesu wa mipaka, akuwekee mipaka kwa watoto wako, akuwekee mipaka kwa jamii yako, akuwekee mipaka kwa ndoa yako.
Ndio. Ndio. Mm. Hallelujah.
Shetani hasilete mchezo katika nyumba yako, maana ni kama vile umeenda kwenye vita. Ushawaiona watoto wanapigana, alafu wanachora mstari, anakwambia vuka nikuonyeshe, vuka nikuonyeshe. Leo tunaenda kuchora mstari, vuka tuwaonyeshe.
Amen. Ndio.
Leo tunaenda kuwacholea mstari, vuka tuwaonyeshe.
Yeah.
Leo tunaenda kuwacholea mistari, vuka tuwaonyeshe.
Jesus.
Maana tumeleta Yesu, Yesu wa kuweka mipaka.
Ndio. Mm.
Maana baba yetu ni wa mipaka.
Yes.
Katika kitabu cha Mwanzo kinasema Baba akaumba nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mungu akaumba nuru ya giza, akatenganisha nuru na giza.
Ndio.
So nuru haiwezi kutengamana na giza, nayo giza haiwezi kutengamana na nuru.
Yes.
Na wewe ni wa Yesu.
Yes.
Kwa nini wachawi watengamane na wewe? Kwa nini uganga watengamane na wewe?
Mm.
Kwa nini magonjwa ya kufate? Leo tunaweka mipaka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hakuna mchawi anaingia kwa mji huu.
Oh yes.
Hakuna mchawi ataingia kwa hapa.
Yes.
Hakuna mchawi atagonga hodi kwa mji hapa.
Oh yes.
Maana leo ni mipaka.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata bahari ina mipaka.
Ndio.
Huwezi kuona maji ya bahari yamefika huko. Haleluya.
Ndio.
Huwezi kuona maji ya bahari yametoka huko. Huwezi kuona samaki anaishi nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majini tunayasukumia huko huko kwa majini wenzao.
Yes.
Maana sisi ni wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akiingia ndani yako anakuwekea mipaka.
Oh yes.
Leo mruhusu Yesu aingie kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya. Mruhusu Yesu aingie kwa jamii yako. Mruhusu Yesu aingie kwa watoto wako.
Yes.
Maana jana uliwavukisha. Kama ulikosa jana, sijui itakuwaje. Maana jana kuna mwenzako alivukishwa katika hiyo mipaka akavuka, katika hiyo mipaka ya kichawi akavuka, na leo tunaweka wasiingie.
Ndio. Yes.
Leo hakuna kurudi.
Amen.
Magonjwa hayatarudi tena.
Amen.
Magonjwa hayatagonga hodi kwa nyumba yako.
Hallelujah.
Magonjwa hayataingia kwa nyumba yako, maana leo Yesu yuko. Yule Yesu wa jana aliyekusaidia ukavuka mipaka, huyo huyo Yesu wa Daudi yuko mahali hapa, anaenda kukuwekea mipaka, mipaka, mipaka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hali katika maisha tunazileta tukiwa hatujui. Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu katika maisha yako anapasa kujua bedroom yako. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha vitu vyako vya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbwa na nguruwe inafananishwa na wale watu ambao kwa maisha yako hawakuja tu kufurahia maisha yako, bali wamekuja ili kukuweka chini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na lulu ni zile vitu ambazo uko nazo wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna